Baba anataka kuzungumza na watoto wake. Baba anataka azungumze na watoto wake mambo mengi, maneno mengi sana. Kaka aliwahi kusema, ningali ninayo mengi ya kuambia. Kwa hiyo hayo mengi ndio tunatakiwa kuyasikiliza sasa. Alisema nikiondoka, hayo mengi sasa ndio nitasema na ninyi kwa namna ya Baba, yani maana yake kwa namna ya Roho. Kwa hiyo Baba anayo mengi ya kusema na wanawe kila siku, kila siku. Na Baba siku zote husema na wanawe, siku zote, si tu pale ambapo wamekutanika hivi, lakini Baba anazungumza na watoto wake wakati wote, mahala popote walipo. Lakini pia wanapokuwa wamekusanyika kama namna hii, Baba hupendezwa mno akizungumza na watoto wake. Kwa hiyo Baba anazungumza ndani ya Kristo, na leo anazungumza na wewe akiwa ndani ya KRISTO CHUMVI. Lakini sio tu hivyo, atazungumza mno. Baba atazungumza tena na tena kwa vinywa vya watoto wake. Amen. Hebu nitumie salamu hii ambayo ni nzuri sana na inanipendeza, inanifurahisha nikiisikia. Wafalme tusifiwe. Wafalme tusifiwe. Unajua ni kama haijamata vizuri kwenye fikira za watu, lakini ni yenyewe. Ile Bwana Yesu asifiwe haina mashiko, ukiifuatilia kwa ndani unakuta ni upuuzi. Haina kitu ndani yake. Bwana Yesu tena. Ukisema Bwana Yesu asifiwe, maana yake unasema Bwana Joshua asifiwe. Si ndio maana yake? Kwa hiyo mapokeo yanawafanya watu kukaa maeneo fulani ambayo sio sawa. Ni mapokeo tu. Na mapokeo yaliwafanya wana wa Mungu wakaikataa amri. Maana yake nini? Maana yake wakakataa uzima. Amri ya Mungu ni uzima, na amri ya Mungu ni hii. Halo? Lakini mapokeo ambayo yameletwa kwenye fahamu za wanadamu, tumeambiwa amri za Mungu ni ngapi? 10. Sasa kaka alipokuja akasema, ninyi mmeyashika mapokeo yenu na kuikataa amri ya nani? Hasemi na kuzikataa amri. Anasema na kuikataa amri. Halo? Ya, kwa hiyo ninafurahi nikisema wafalme tusifiwe. Na hii iconnect, yani maana yake ifike mahala ijiunge vizuri, kae kama vile walivyoifanya Bwana asifiwe kama salamu. Walokole wakikutana Bwana asifiwe, maana yake nini? Bwana nani? Kwa sababu kama ni Bwana Yesu hayupo, alishatoka kwenye uyesu. Yule aliyesulubiagwa yule alitokaga zamani kwenye uyesu, akarudi kwenye neno, na kwa habari za Kristo akatufanya sisi kuwa Makristo. Amen. Lazima tujitambue, tutoke sehemu hadi sehemu kwa namna ya kujitambua ama kujipata. Na ndio maana nasema Baba anayo mengi ya kuzungumza na sisi. Nimeanza tu kwa namna hiyo kusema, tukisema wafalme tusifiwe, itikia kwa kumaanisha yeah, sisi ni wafalme na Kristo ni mfalme wa. Kristo ni mfalme. Nataka mtu mmoja anielewe, atoke akiwa unajua hicho, hata kama wewe unajua, lakini kuna mtu pia anatakiwa aelewe hicho. Sisi ndio wafalme wanaotakiwa kuishi kama wafalme na kutenda kama wafalme. Kuishi kama mfalme na kutenda kama nani? Kama mfalme. Hatutakiwi kutenda kama watumwa. Tukijipata tutatenda kama wafalme, sio kama watumwa, kama wafalme. Tutaishi kama wafalme, tutatenda kama wafalme.
Kwa hiyo hii ni nzuri ukiifahamu, uitikie kwa kumaanisha unaposikia wafalme tusifiwe. Mimi nimeamua kusema hivyo, nisiseme wafalme msifiwe, nitajitoamo. Ndio maana nasema wafalme tufanye nini? Tusifiwe. Na wafalme, nataka niwaambie hivi, leo ni siku njema sana. Baba atazungumza na sisi sana siku ya leo. Atazungumza sana na sisi. Kaa kwa namna ambayo inakupelekea kama vile leo unatakiwa kusikia kwa namna nyingine, sio kwa namna uliozoea. Pokea kwa namna, yani jipange kupokea kwa namna nyingine kabisa, kwamba leo Baba anasema na mimi. Unaonaje mkuu fulani akikuita? Chukue tu Mheshimiwa Rais anakuhitaji, na taarifa imekuja, Mheshimiwa Rais anataka kuzungumza na wewe kesho. Inakaaje kwako? Lazima ikufanye kukaa kwa namna fulani, si ndio? Yeah. Na kama baba aliyefanya vyote, ambaye ni yote katika yote, anatoa taarifa kwa kinywa cha Kristo wake kusema Baba leo anasema na wewe. Hebu jisikie, jitafute, ujipate kwenye mahala ambapo kama mtu ambaye sasa anataka kufanya nini? Kusikia kutoka kwa Baba. Ha? Ninakutafuta hapo na ninakuweka vizuri. Kama vile watu wanaongojea mheshimiwa kwamba anakuja kutokea mahala fulani, kuna watu wanaotangulia kuwaweka sawa watu, si ndio maana yake jamani? Yeah. Lakini Baba atazungumza kwa kinywa changu kwa dakika hizi chache sana. Baba anataka azungumze, Roho anataka azungumze na wewe kwa dakika hizi chache sana. Lakini Baba atazungumza tena na tena kwa vinywa vya watu wengine. Amen. Nataka nitokee tu hapa kwa kusema hiki. Tokee tu hapa kwa kusema hiki. Tunapokuwa tumezaliwa mara ya pili kutoka kwenye namna ile ya kwanza na kuletwa kwenye namna nyingine mpya, ambayo utofauti wake ni huu kwamba mtu anazaliwa kutoka wapi hasa? Anazaliwa kutoka kwenye mfumo wa kwanza na kupelekwa kwenye mfumo mpya, kutoka katika kufahamu kwa kwanza na kupelekwa kwenye kufahamu kupya. Sasa tunapokuwa kwenye ufahamu mpya, ni upi huo? Ufahamu mpya ni huu ambao unatuonyesha wazi ya kwamba sisi hatuna hatia na hatuwezi kuwa na hatia. Haiwezi katokea tukawa na hatia, haiwezekani. Huu ndio ufahamu mpya. Hatuwezi kuwa wakosaji mbele za Baba, haiwezi kutokea. Huu ndio ufahamu mpya. Yaani fanya sarakasi zako zote, tembea kwa kichwa miguu juu, lakini huwezi ukamkosea Baba hata siku kwa siku hii. Huu ndio ufahamu mpya. Labda ujikosee wewe na ujiombe msamaha wewe, au umemkosea jirani yako muombe msamaha yeye, si ndio maana yake? Hey, umejikosea wapi? Jiombe msamaha wewe na ujisamehe wewe mwenyewe. Umemkosea nani? Kamuombe msamaha huyo. Lakini hauwezi kumkosea Mungu hata siku na hii. Halo. Eti kwa sababu nimekula hiki ama nimekunywa kile, nimetenda kile ama nimefanya kile. Hauwezi kumkosea Mungu. Kwa hivyo alishaondoa hicho, tuna ufahamu huo na tunaishi hapo. Hii ndio inaitwa kuzaliwa mara ya pili au kuzaliwa kwa upya. Sasa tukiwa huko sasa kwamba sisi ni hao watu ambao hatuhesabiwi hatia na hatuwezi kuhukumiwa. Watu hao sasa ndio sisi. Ndio sisi. Baba analo jambo la kusema na watu wa namna hiyo. Watu hao, watu wa nyumbani mwake Mungu. Watu wa nyumbani mwake Mungu. Mtu mmoja zamani sana aliwahi kusema tangu sasa ninyi, yani sisi sasa, sio wageni wala sio wapitaji, bali ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake nani? Sisi ni watu wa nyumbani.
Sisi sio watu wa ulimwengu huo au wa dunia. Sisi ni watu wa nyumbani. Na kama sisi ni watu wa nyumbani mwake Mungu, tunayo yatupasayo kuyafanya. Sisi watu wa nyumbani mwake Mungu tunayo yatupasayo kuyafanya. Tunayo. Tuna mambo yatupasayo. Na kila mmoja anatakiwa kulijua hilo, kufahamu hicho. Mimi na wewe tukiwa wamoja katika Baba, maana ni Baba ni ndani yetu, nasi ndani ya Baba. Sasa watu wa nyumbani mwake Mungu tunatakiwa kujua ama kufahamu yatupasayo kuyatenda. Nyumbani mwa Baba kuna kazi, sisi ndiyo hiyo kazi. Nyumbani mwa Baba kuna kazi, sisi ndiyo hiyo kazi. Sisi ni kazi ya Baba. Sisi ni ukamilifu wa Mungu. Sisi ni utimilifu wa Mungu. Na kama sisi ndio ukamilifu wa Mungu na utimilifu wa Mungu, tunatakiwa kuonyesha ukamilifu na utimilifu wetu kwa namna fulani. Kama nitakuacha nitakuwa pole sana. Lakini nazungumza tu hicho. Kama vile ulishawahi kusikia sana, lakini kumbe hujawahi kusikia. Na kama ulishawahi kusikia, sikia tena. Sikia tena. Tunapojipata nyumbani kwa Baba, tuna mambo yatupasayo kuyafanya katika utimilifu wetu na ukamilifu wetu. Sio kwamba tutimilike ama tukamilike. Sio kwamba tumpendeze Baba. Tuna mambo yatupasayo kuyafanya sisi. Sisi ni wa Baba milele. Sisi ni wa Mungu milele. Tukiwa tumefanya ama hatukufanya. Lakini Baba anatutaka tujipate, tujijue kwamba kuna yale yatupasayo kuyafanya nyumbani kwetu. Baba anataka tu hicho. Na Baba ataongea sana hicho. Yaani kwa kinywa hiki namna ninavyozungumza, najua ndani yangu nimejazwa mengi ya kuzungumza na mwili wa Kristo. Nimejazwa mengi sana. Hii ninaitoa tu kama summary, yani kama mkutasari tu hivi, kukuonyesha mwana wa Mungu Baba anakungojea sana. Yaani Baba anakusubiri wewe. Anakusubiri ufanye. Mara nyingi tumetumia msemo huu kwamba Baba anakusubiri useme. Mimi siongei hapo. Baba anakusubiri ufanye. Na niseme tu kwamba namna ambavyo Baba anatungojea kufanya, hii ni utangulizi tu. Nitaizungumza sana. Na sitaacha kusema. Kwa sababu sasa mwana amekuwa nyumbani. Mtoto akikua nyumbani alikuwa wa kushikilia namna hii, akitoka kwenye hatua hiyo anawekwa chini, na kisha awekwa chini tu akaanza kukalishwa, anaanza kutapatapa ashike mahala. Na akianza kutambaa tu anashika kile, anashika kile, atatoka hapo ataanza kufanya. Mwanzoni hapo atakuwa anafanya yale ambayo ni yeye yanampendeza. Lakini kwa kadiri anavyokuwa, atafika wakati ataanza kufanya yale ambayo baba yake, mama yake anapendezwa nayo. Ndivyo tulivyo nyumbani mwa Baba. Baba anatutaka tu ndani yetu tuwe na ufahamu wa kujua, yani tukue katika kufahamu, tujue ni yapi sasa nyumbani mwa Baba wakati huu yanayotupasa kuyafanya nyumbani mwa Baba. Ni nini? Kama vile ambavyo watu wanajiwekea malengo fulani katika maisha yao, yale ambayo yanawahusu wao. Mtu unajiwekea mikakati fulani na malengo fulani, ufike mahala, ufanye kitu fulani yako binafsi kwa jinsi ya mwili.
Lakini pia kuna yale ambayo baba anataka watoto wake wajue yawapasayo kuyatenda nyumbani mwake kwa ajili yake, sio kwa ajili yetu binafsi, bali kwa ajili yake. Anataka watoto wake ndani yao waingiwe na kutamani au kutaka au kuwiwa. Sasa wajisikie kufanya nyumbani mwa baba, sio kwa faida ya baba, sio kwa kusurutishwa, bali kwa utukufu wa baba na kwa utukufu wa yule anayefanya. Kwa sababu unapokuwa unafanya kitu ambacho kinakuia, maana yake ni wewe, ni cha kwako, unataka kukifanya, lakini ni kwa utukufu wa baba. Kwa mfano, mtoto anapokuwa mbali na wazazi wake, ameondoka, akafikiri kurudi nyumbani, anafikiri yeye mwenyewe bila kusurutishwa wala kuambiwa anunue zawadi gani, halo, afanye nini kwa ajili ya wazazi, bila kusurutishwa, hajatumwa, ila ni yeye tu mwenyewe ndani ya ufahamu wake anajipata. Sio kwamba wazazi wanahitaji. Nimetangulia kusema hii nitazungumza sana mpaka nifike wakati nijione kama ng'ombe aliyekamuliwa maziwa sasa yameisha. Ila kwa sasa naizungumza kama kwa utangulizi tu kwamba kuna namna ambayo sisi tunatakiwa tukijipata katika kufahamu yatupasayo kuyatenda nyumbani kwetu, nyumbani kwa baba, kama watoto wapendwao. Amen. Unajua hata mtoto naye mtolea mfano kwamba anaporudi kwa wazazi wake huamua kufanya jambo fulani kwa ajili ya wazazi bila kusurutishwa wala hajatumwa. Ni nini kinamfanya? Upendo. Upendo. Anatafakari kwao. Anafikiri ametokana na nani, ametokea wapi. Alafu anajisikia tu kufanya, huyo mtoto anajisikia kufanya, hajatumwa. Alafu anapokuwa anafanya hivyo, anajitahidi kuona hicho anachokifanya bila kutumwa wala kusurutishwa, je, baba anakikubali? Kwa mfano, unampelekea baba yako viatu, umenunua viatu vizuri hivi, inamfaa baba. Ukivifikisha kwa baba, mwambie baba, nilikuletea na viatu. Alafu akiviangalia akavipiga na mguu namna hii, ah, kiatu gani hiki? Hii inaonyesha wazi ya kwamba ulichokifanya bado hakijakizi. Sio kwamba ana viatu vingi, lakini ameangalia akasema hapana, hujafanya kwa namna. Lakini umeenda kwa baba na kofia, labda umeenda na kofia, anazo kofia baba. Kafika, baba, nimekuletea na kofia. Hajakutuma, ila wewe umeona, unaichomoa kofia, nampa baba, kofia hii hapa. Kwa nini nimefanya hivyo? Kwa utukufu wako mwenyewe, inakupa raha wewe kufanya. Halafu baba yeye anasikiaje? Anajitukuza mno kwako. Halo? Hey. Hakuhitaji umnunulie, hakuhitaji. Lakini ulivyofanya, ulipokuwa unafanya kabla hujafanya, ulipokuwa unafanya ndani ya fahamu zako, ilikuwa inakutukuza. Yani maana yake inakupa raha, inakufanya ufurahi kwa hicho unachofikiri kukifanya. Yani maana yake kitu kinachokufurahisha maana yake kinakutukuza. Hello? Taongea sana hiki. Taongea sana. Watu wanapenda kutumia msemo huko kwamba nimetumwa. Nimetumwa na baba kuongea hicho. Lakini mimi sijatumwa, nasikia mimi kuongea hicho. Na ninapoongea hicho ninamaanisha hiki ninachokiona kwenye ufahamu wangu kwamba ni kuufanya mwili wa Kristo. Kufanya mwili wa nani?
wa Kristo uwe hai katika ulimwengu wa nyama, ili Baba atukuzwe. Nikisema Baba atukuzwe, maana yake Roho atukuzwe. Si ndio maana yake jamani? Mungu hawezi kutukuzwa. Atatukuzwaje kama hatujamdhihirisha sisi wana tulio ndani ya Baba kwa namna inayotuia? Yani ndani yetu tunawiwa kufanya. Tukiwiwa kufanya bila kutumwa, maana yake tunajitukuza katika hicho. Kujitukuza watu wengi wanasema ni dhambi, eh? Kujitukuza si ni kujisifu, si ndio maana yake? Kujisifia kwa kile unachokifanya. Ukifanya kitu unajipata, unajiona. Hello. Siwezi kuacha kukizungumza kitu hiki. Tazungumza sana. Tazungumza sana. Sio kwa sababu labda nimeona kitu hakifanyiki, nasikia mimi kuzungumza hicho. Nasikia mimi kuzungumza hicho. Na kama utapenda kuniheshimu kwa hicho nitakachokuwa nakizungumza na kukionyesha, basi utakuwa umemheshimu Baba. Kama utapenda kukiheshimu na kukichukua hicho ninachokizungumza, utakuwa umemheshimu nani? Ndivyo kaka alivyosema. Ndivyo kaka alivyozungumza na ndivyo ilivyo. Yaani kama ukichukua kwa namna ya kupuuza ama kwa namna ya wepesi, umepuuza tu, umempuuza Baba. Jambo hili nataka kulizungumza ili watu wengi wajipate, yani walione hilo. Wakiliona hilo watajipata hapo, na mwili wa Kristo unajengwa hapo. Na ni utukufu kabisa. Inapokuwa inatokea hivyo inakuwa ni utukufu kabisa. Nimejaribu kutolea mfano wa mwana mtoto ambaye hajatumwa, hasurutishwi, lakini anajisikia moyoni mwake kumfanyia baba. Sio kwamba baba hana. Yeye amezaliwa na huyo, amelelewa na huyo, ametunzwa na huyo, amefanyiwa kila kitu. Mpaka hapo alipo ni kwa yule. Na akiangalia kwa baba kuna utele. Lakini anaamua kufanya kitu kwa ajili ya baba kidogo sana. Alafu kwa hicho anajitukuza sana. Na baba anajitukuza sana ndani ya mwana, anajitukuza sana kwa mwana huyo. Natolea mfano unaoonekana. Naenda kwa mzazi wako, mama yako, unamfanyia, unampelekea kitu fulani tu, mama unampelekea. Nakwambia wewe ni binti au ni kijana, unamfanyia hivyo, utashangaa na kupiga piga mgongoni hivi. Ngoja niwaambie kitu. Niwaambie kitu. Mimi mpaka nakuwa niko kijana, nilipokuwa nikiugua, mimi naumwa najisikia vibaya, nilikuwa nahitaji maneno ya mama yangu. Yakoje? Pole mwanangu. Nasikia hiyo? Ile sauti inakuwa dawa. Akinishika nasikia kupona. Muunganiko wetu na baba upo katika maneno na katika vitendo. Halo? Halo? Unanipata? Au nakuchanganya? Nikikuchanganya ni vizuri sana, kwa sababu nyumba inapoanza kujengwa huwaga haieleweki inaelekea wapi. Ile ikianza kunyanyuka utajua ala, hii kumbe inaenda hapa. Ila sasa hivi lazima nikuchanganye tu, kwa sababu ujue Chumvi anataka kuongea nini? Naongea hicho. Wewe ni wa baba, wewe ni mtoto upendwae na baba. Na kama ni mtoto unayependwa, unafanya nini? Unafanya nini? Kama ni mtoto mdogo sana, maana yake mtoto mchanga, ni vizuri sana ukicheza, ukitambaa hapo, ukichezea mchanga, ukikojoa, unachukua yale matope, unabuya, safi. Lakini unapokuwa sasa umepevuka ufahamu, baba akikuona bado unacheza mchanga hapa, inampa kweli? Inabidi kupeleka hospitali, una matatizo. Unapokuwa kuna namna ambayo sasa namna ya kiutendaji inabadilika. Unaanza kufanya yale ambayo yanampa utukufu baba, yani yanamtukuza baba. Baba anatukuzwa katika hicho. Lakini unapochezea matope, hata kusapoti, anaweza kukusifia na hivyo, lakini analo jambo kwamba utakuwa. Na mimi bila shaka najua sasa baba ameona watoto wake wamekuwa. Watoto wa Grace, watoto wa Neema.
Waliozaliwa mara ya pili sasa wamefanya nini? Wamekuwa. Na baba anataka kuzungumza na watoto wake kwa upendo, kuwaonyesha ufanisi wao mahala ulipo, ili wajitukuze. Kwa lugha nyingine, ili watukuzwe. Ilifika wakati kaka akasema, baba umtukuze mwanao. Unasikia hiyo? Mwana anasema umtukuze mwanao, baba umtukuze mwanao. Mtukuze. Hiyo ni rahisi kuisema, lakini kuna jambo pale ambalo lilikuwa linatafutwa lionekane kwa namna. Alafu sauti ikaja ikasema, nimekutukuza. Lakini amedai, ametaka. Kutukuzwa ni kusifiwa. Si ndio maana yake? Wangapi wanataka mtukuzwe na baba? Baba anataka ushirika wako na yeye. Yeye aliye muumbaji anataka kukuona unashiriki uumbaji wake. Amen. Hello. Anataka kukuona unashiriki. Ukipata mtoto ambaye tunawaita watundu, kama una gari, na kuambia hata kama hajaenda kule kufundishwa, anakuambia leta funguo baba. Si ndio maana yake? Zitakeni nafasi zenu kwa baba. Zipi? Za namna ya kiutendaji, namna ya kufanya, namna ya utukufu. Kwa leo nikomee hapa. Hiyo ni on. Ninaanza kuzungumza hicho tena na tena kwa upendo mkubwa sana. Ninyi ni baraka sana. Amen. Amen. Mmebarikiwa milele. Mmebarikiwa milele. Nimlete askofu mkuu sasa aje akusalimie kwa maneno ya baba. Unaweza ukashangilia wakati askofu anakuja. Ni baraka sana. Amen.